Na kuhakikisha kwamba yule bwana amefariki. Nilichokifanya, nilichukua nywele sehemu zote zinazostahili, lakini vile visivyostahili kuchukuliwa niliviacha kama vilivyo.
Sasa inatakiwa tuende kwa bibi akatupe kazi nyingine.
Basi sawa.
Safi vipi? Sasa Shebi, una taarifa ya msiba?
Hapana, kwa nani?
Kwa blaza Katunzi hapo.
Hapana, kwanza kafariki nani pale?
Hapo mwenyewe blaza Katunzi ndo kadanji yani.
Allahumma wa hina lillahi rajun. Alikuwa anaumwa nini?
Muda tu nasikia yupo anaumwa ila sijajua yupo anaumwa kitu gani.
Sasa wewe sasa unaelekea wapi?
Mimi yupo natoka, nimetoka hapo hapo naelekea hivi. Kufuata utaratibu wa mazishi. Kama vipi tokea baadaye hapo.
Sasa mimi nikapiga chai, tutakutana huko. Haina shida, haina shida.
Sawa basi, haina shida.
Sasa ndugu yangu, mbona inaonekana msiba wenyewe hata ndugu hawajafikia taarifa?
Ndugu yangu wewe acha. Marehemu na ndugu zake toka anaumwa marehemu, ushirikiano hawana. Nimeongea na mke wa marehemu hapa, kaniambia nifanye chochote. Kwa hiyo nashindwa nifanye nini hapa.
Sasa mimi hapa nachokiona tufanye taratibu za mazishi, tuchukue msiba tupeleke msikitini.
Hapo umeongea. Mashehe ataenda kutusaidia hapo. Wenzetu ndani.
Mimi nafikiri kila kitu kimeshaenda sawa. Kilichobaki sasa hivi ni kufanya kubadilisha uongo kuwa ukweli. Baada ya hapo, tunatakiwa tuende kule kwa babu tukafanya maandalizi ya kivuli.
Sawa basi, ngoja nijiandae.
Basi sawa.
Shemeji, nimekaa na ndugu yangu hapa. Tumejadiliana tukaona tuingie ndani tufanye maiti hatua ya kwanza. Kisha hapo tuipeleke msikitini, hatua zingine zifuate.
Sawa, kinachowezekana kifanyike tu shemeji yangu.
Sawa. Shemeji, mbona mlango umefungwa?
Mlango umefungwa?
Ndio umefungwa.
Bila shaka shemeji Kinduli atakuwa kafunga mlango.
Sasa tunafanyaje?
Yaani hata mimi mwenyewe akili yangu imefika mwisho. Kifanyike kitu chochote kinachowezekana.
Bwana, ndugu yangu, wewe nisubiri hapa. Ngoja nikachukue kuna kifaa tuje kufungua mlango.
Basi sawa, hamna shida.
Shemeji nakuja.